Napenda kuwasalimia nikisema mi mwenyewe naitwa Evelyn Munae, Women Rep, Bunge la Mwananchi hapa kwetu Jeevanjee, na kuna haswa huzuni katikati yetu sisi watu wa Linda Mwananchi. Nataka nitoe hosia wangu kwa kijana wetu Sifuna. Sifuna, hebu rudi nyuma, kaanze kusikiza wananchi. Sisi kama jamii ya Mulembe tunaona sasa umeanza kukanyaga pabaya. Sifuna, rudi kwa wazee upatiwe mwelekeo, sababu wakati tunajitolelea kwa mifuko yetu, kama ni Mombasa tunafika Mombasa, kama ni Busia tunafika, kama ni Nakuru tunafika, kama ni Narok tunafika. Haujawahi kutusaidia hata mahali popote. Kama ni t-shirt, sisi wenyewe tuna print t-shirt kwa ajili ya spirit ya baba. Wakati ilianguka ndani mwako, tuliona tutafanya vile baba alikuwa anafanya, but umetuangusha. Hao watu wote wamekusurround, wengi wao si wa jamii yetu ya Mulembe. Nataka nikuone, umetuangusha na unataka utupeleke mahali pabaya. Kwa tunafikiria ukiwa mbele huko, hata hizi clips tunazipiga utafuatilia mpaka hata bunge hapa Jeevanjee, utafute kama mimi, video zangu zimeenea sana kuhusu wewe. Umetuachilia vibaya sana. Imefika mahali tunataka tujue. Yes, ilisemekana unatumikia resources from Uhuru, hatujakataa. Ukiangalia sasa mtu kama Orengo amesimama anajiita president, jua una vita katikati ya Linda Mwananchi, na ambapo sisi tulikuwa tumekaa nafikiria kijana yetu uko vizuri, na saa hii umeanza kujipiga kifua ukienda, but huku chini sisi tunaona umeanza kukanyaga pabaya, unakaa moto liko mbele yako, sababu huwezi kuwa wewe ni Linda Mwananchi kiongozi na kiongozi mwingine ajitokeze kando aanze kukupiga katika hiyo Linda Mwananchi. Umekuwa na Caleb Amisi, Amisi amekuangalia ameenda kando. Saa hii ni huyu Orengo. Orengo saa hii anajiita Orengo for president. Sisi Waluhya hatuwezi kukufikia tukukueleze maneno yenye iko kwa ground, kwani penye huko unapaa juu juu, huwezi kushuka chini ukarudi chini ukatafuta mawaidha. Nataka nikuambie, umeshikiliwa na jamii mbili, umeshikiliwa na Mkikuyu na Mjaluo. Watu wenye jamii yako ya Mulembe tuko nyuma, tunatafuta vile tunaweza kuungana na wewe, kuonana na wewe mundu kumundu, tukakuongelesha, tukakwambia hapa unakanyaga mahali pabaya, hupatikani. Sifuna, unataka ufanyiwe namna gani? Sifuna, unahitaji maombi. Sifuna, hii spirit ya baba yenye ilikuja ndani mwako sio ya kujipiga kifua. Nataka nikwambie, sio ya kujipiga kifua. Hata wakati tunaenda kwa mwezi ama mara moja tunaenda kwa rali, tafadhali kusanya Waluhya wote pamoja, tuongee maneno ya nyumba yetu. Tunaona umesahau nyumba yako wewe, saa hii unapepea na podium peke yake. Wacha nikuambie Sifuna, ukiona Waluhya wako wameanza kukuongelelea hivyo, jua kuna jambo baya liko mbele, sababu ikiwa tulikuwa tunasema tunaimba Sifuna for president, dakika hii kiongozi wako ambaye anaitwa Orengo saa hii t-shirt zimetoka, yeye ni anataka president na ako kwa Linda Mwananchi. Sisi tulijua Linda Mwananchi ni vuguvugu la kusukuma serikali, but saa hii hii vuguvugu ni ya kusukuma wewe. Hebu jiangalie penye uko, uko mahali pazuri? Na kuonya mtoto wetu Sifuna, Mimi nataka nikushauri hivi, penye umekanyaga, umekanyaga mahali pabaya. Rudi nyumbani, tafuta wazee, tafuta George Natembeya, uanze kutoka nyumbani. Wakati umeanza kupigwa vita katika nyumba ya Linda Mwananchi, angalia, fikiria mara mbili, fikiria mara mbili. Mimi nakuonya tu, fikiria mara mbili. Sisi jamii ya Mulembe umetuacha nyuma, tunaumia. Wengine wanapaa kwa pesa, wengine wanapaa wameshonewa t-shirt, wengine wanapaa wako na magari za kuwapeleka mpaka hata kama ni Western. Saa hii nataka nijue sisi Waluhya tutafikaje Kisii? Kisii tunataka tuende, tutafikaje Kisii? Nafikiri utanijibu ukipata hii clip. Nikisonga nyuma kwa upande wa president wetu, naona hapa ukitisha vijana wetu ama wale wazazi walipoteza watoto wao, ati wakipatikana town kwa street bado watapigwa. Na umejiandaa kesho kupanda ndege tena kwenda, uwache Thursday hapa watoto wa watu wakikufa, eh? Sababu hiyo ndege umenunua inakuonyesha tu ni kwenda. Kenya ni kuja kubadilisha nguo na kwenda. Kenya ni kuja kubadilisha nguo na kwenda. Wacha kutudanganya na tutafutia pesa. Pesa ziko Kenya, pesa ni nyingi sana zenye zinafichwa kwa magunia. Kwa hizi maofisi ukitembea, pesa zimefichwa kwa magunia. Na kuna wazazi huku nje, hata kulipia mtoto karo ni shida, hata kulipa nyumba ni shida. Angalia kama pale kwetu Gikomba, saa hii watu walichomekewa, na saa hii wameweka maaskari, wameweka Wamasai, wamesurround, hakuna kujenga. Ni nini inaendelea pale Gikomba? Sababu tumesikia kuna mall inakuja kujengwa pale, mall kubwa kama BBS. Hao watu wametoa wapi hiyo ujumbe ya kusema pale Gikomba mall inakuja kujengwa? Ni kitu yenye unajua vizuri sana, sababu hiyo moto imefanya mambo mpaka hatujawahi chomekewa Gikomba mpaka watu wakachomeka. Saa hii vile tunaongea, tunatafuta vile watu watazikwa juu ya moto. President, hujaongelelea hiyo kitu, ulikosa kuongelelea maneno ya shule pale utumishi, umenyamaza, ni kama kitu haikufanyika Kenya. Raundi hii Gikomba imeungua mpaka watu wamekufa, hujaongelelea chochote, lakini uko kipaumbele kuongelelea Riggy G, Sifuna, one term, two term, hizo ndio zako. Umekataa kufanya kazi yako yenye umewekewa kwa uongozi. Ikifika saa hii mimi nilikuwa nafikiria maneno yako itaflow, sababu saa hii unatuma ma PS, unatuma ma CS, unatuma ma MP, unawatuma kwa ground wakutafutie kura. How, Mr. President? Saa hii ingekuwa ni macho yetu inatutuma. Tukiangalia hii nyumba tunajua ni president. Tukiangalia hii barabara tunajua ni president. Tukiangalia kama ni upande wa ukulima tunajua president anafanya kazi, lakini unatulazimisha sisi tuseme unafanya kazi ambapo umechukua bilioni 44 kuweka kwa farmers kwa upande wa ukulima, na unachukua bilioni 500 unaweka upande wa security. Bado hata hiyo 500 haikutosha. Umekuja kwa sekta ingine ya security upande wa polisi umeweka bilioni 260,000. Bado kwa security inaenda kugonga hata trilioni 1. Tunashangaa hii Kenya hata vifaru mmeleta. Kenya inaenda kwa vita, Kenya inaenda kupigana, ama Kenya tunaenda kwa amani? Ulituambia wewe ni kiongozi wa Biblia, hatuoni Biblia mbele, bali tunaona damu, tunaona vita, damu zetu zimekataa. Saa hii mtu akifikiria anafikiria 2027. 2027 ni kama ni kesho, na bado tuko na mwaka moja mbele. Mr. President, toa vitisho kwa watu, ambia watu vile Kenya inataka ikae, na wacha watu wenyewe wajijazie na macho yao. Kenya iko kazi inafanyika. Juu unaringa, uko na polisi, uko na tear gas, uko na bunduki, uko na marisasi. Na sisi wakati itafika 2027 tutakuwa na Mungu, Tutakuwa na Biblia. Hizo vitu mbili na kura yetu. Pengine tukiongezea ingine tutaongezea simu. Nataka nikwambie, ikiwa mtu kama Sifuna